Habari yako mwana SNS, natumaini kabisa hapo ulipo wewe ni mzima kabisa wa afya. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha, niko hapa kabisa kutambulisha kipindi kipya kinachoitwa FixYou. FixYou ni kipindi kinachohusiana na masuala ya mahusiano, especially kwa wale ambao hawajaoa ama kuolewa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukufix wewe ili uweze kutengeneza mahusiano yaliyo bora kabisa, yenye afya na ambayo yatadumu kwa muda mrefu sana. Kwa kipindi hiki kitakuletea dondoo mbalimbali, watu mbalimbali wenye experience zao kwenye mahusiano, washauri wa mahusiano wengine. Kwa hiyo kitakuletea content inayohusu masuala ya mahusiano, hususan kwa wale ambao hawajaoa wala kuolewa. Lakini leo kuna jambo nataka nilizungumzie. Katika pitapita zangu huko mtaani, nasikia vijana wengi wanauliza sana swala la nitawezaje kumtambua kama huyu ni mwenza sahihi. Hili ni swali linalowatatiza vijana wengi, ni swali ambalo vijana wengi wanajiuliza na ni swali ambalo wengi wanatamani lijibiwe. Kwa leo niko hapa kukupa ndondoo kadhaa kuhusu ni namna gani basi unaweza kumchagua mwenza sahihi au ni vitu gani basi unaweza kuvizingatia katika kumchagua mwenza sahihi. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni cha kujua kwanza. Unatakiwa ujue kwamba hauwezi kutafuta mwenza sahihi kama wewe mwenyewe hujajitengeneza kuwa mwenza sahihi. Hii inamaanisha nini? Kuna neno linasema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo vile utakavyoona ndivyo utakavyochagua. Sasa inategemea unaona nini kwa jinsi ambavyo wewe umejitengeneza kuwa mwenza sahihi. Kwa mfano, unaweza kukutana na kijana akakwambia, dada, mapenzi ni magumu sana. Ukamuuliza kwa nini? Akakwambia, yani unakutana na wasichana wako hivi au unakutana na wakaka waongo na vitu kama hivyo. Lakini unakaa tena na huyu dada unamuuliza, inakuwaje wewe tayari ulishatengeneza, kuna vitu kadhaa unatakiwa ujue ambavyo unavitaka kutoka kwa mtu ambaye unatarajia awe mume wako. Au una vitu, yani lazima uwe na roadmap, uwe umechora kwamba mimi nataka mkaka awe hivi, awe hivi, awe mcha Mungu, awe dini fulani, awe hivi, asiwe mnywa pombe, asiwe mvuta sigara, asiwe nini. Lakini unakuta mtu hata hajui anataka mtu wa aina gani kwenye maisha yake. They have no idea. Lakini yuko busy anatafuta mwenza sahihi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kutambua na cha kujua na cha muhimu sana ambacho inabidi ukifix kwako ni wewe kujitengeneza kuwa mwenza sahihi. Unajitengenezaje kuwa mwenza sahihi? Chunga sana unachosikia, chunga sana unachotazama na chunga sana vitu gani unasoma. Kwa hiyo katika kupitia, kwa hiyo ndo milango ambayo inakupa taarifa wewe. Kwa kuna watu ambao wako single, probably na wewe unayeniangalia unaweza ukawa single, lakini umejijaza habari za vile ndoa ilivyo ngumu, vile mahusiano yalivyo magumu. Watu wote wanaokuzunguka wanazungumzia vile habari ya mahusiano kuwa magumu. Na wewe hapo ulipo hujaoa wala kuolewa, na wewe uko busy, ni muumini kabisa, unatangazia watu mahusiano ni magumu, ndoa ni ngumu, hivi na hivi, na haujaoa wala hujaolewa. Kwa hiyo chunga sana unachosikia, chunga sana unasoma nini huko kwenye social media, unasoma nini huko kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwanza hayo magrupu ya WhatsApp uliopo yanazungumzia nini kuhusu swala ya mahusiano, yanazungumzia nini kuhusu mtazamo kimaisha. Kwa vyote hivyo vinaathiri mtazamo wako kwenye swala zima la mahusiano. Tunazungumzia jinsi ya kujitengeneza kuwa mwenza sahihi. Kwa hiyo angalia vyanzo vyako vya taarifa vinakujaza nini juu ya swala zima la mahusiano. Ndio mchakato wa kujitengeneza kuwa mwenza sahihi. Unaweza ukaoa leo, unaweza ukaolewa leo, lakini bila kuwa na mtazamo unaotakikana kwenye mahusiano, hiyo ndoa haitafika mbali au hayo mahusiano yatafika mbali. Kwa cha kwanza ni kujitengeneza wewe. Kama ulikuwa unatafuta, kwa sasa hivi sitisha kwanza kutafuta. Kwa sasa hivi anza wewe kujiangalia ni vitu gani, yani wewe unavyojijua.
Unavyojijua ukae na mtu ndani, ataweza kukuhimili, ataweza kukaa na wewe vizuri. Kwa hiyo kuna tabia fulani fulani, kuna tathmini fulani fulani unatakiwa uzifanye. Kwa mfano bora ni mahusiano yako ambayo yalivunjika, mahusiano ambayo hayakufika mbali, labda tuseme. Kwenye mahusiano huku kuachwa au kuachika, kuachana ni kitu cha kawaida, lakini hakitakiwi kuwa kawaida kwenye swala zima la kujifunza. Inatakiwa ikupe wewe tathmini ni vitu gani havikwenda sawa kwenye mahusiano yaliyopita. Na mara nyingine unaweza ukakuta mtu huyu alikuwa anakuambia kabisa kwamba bwana, mimi wewe sipendi unavochati chati sana. Ukichati chati nikizungumza unisikilizi, nikifanya hivi unisikilizi. Kwa usitegemee uende kwenye mahusiano mengine na tabia yako hiyo ya kuchati chati, utegemee na yule mwingine aweze kuvumilia hiyo tabia. Lakini unaweza ukakuta mwingine alikuwa anakuambia unapenda kususa sana. Mimi sipendi hiyo tabia ya kususa susa. Au mwingine unaweza akakwambia labda tafuna bigiji, kwa maana ya kwamba mdomo wako una harufu fulani ambayo sio nzuri sana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ni lazima ukae chini kabla ya kuanza mahusiano mapya au kuanza kuwaza hata kutafuta mwenza sahihi. Lazima ukae chini ujitathmini, mimi nilikuwa wapi, kwenye nafasi gani, na ni vitu gani ambavyo kiukweli nilizingua. Ukishavijua hivyo vitu ambavyo ni ulivizingua, ina maana kwamba ndio vya kufanyia kazi. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwanza. Kuna mzigo mkubwa kwako kuliko hata huyo mwenza unayemtafuta. Kwa sababu wengi mnakimbilia natafuta mwenza sahihi, natafuta mwenza, lakini wewe umeshajitazama, umeshakaa chini ukajitathmini, umeshakaa chini ukajiweka kuwa mwenza sahihi. Hivyo ulivyo sasa, ukisema upewe mke unadhani atafaa au atakaa na wewe? Kuna wengine mnakutana kabisa na wenza sahihi, mnakutana nao kabisa, perfect woman, perfect man, lakini anaishia kukuponyoka tu kwa sababu hauna nyenzo, hujajitengeneza kuweza kumuhimili au kuweza kumweka yule mtu hawezi kukaa na wewe kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima kwanza tujitengeneze kuwa mwenza sahihi. Ukishajitengeneza, ina maana utaweza kuona watu wa kaliba hiyo, utaweza kuona watu wa kaliba yako kwa jinsi wewe ulivyo. Kwa mzigo mkubwa kuanzia sasa hivi, usianze kulalamika based on experience ya watu wengine. Kwamba mahusiano ni magumu, mahusiano hivi, alafu wewe ukajiweka pembeni. Cha kwanza tunaanza na wewe. Una tabia zako, una mitazamo yako, una vitu unaviamini, una vitu unavifanya na unajua sio vizuri. Labda we ni mtu wa hasira sana, kidogo umesharusha kibao, kidogo umeshasusa, kidogo umeshafanya hivi. Sasa unategemea mtu kama wewe uingie kwenye ndoa, unategemea nini kinatokea? Unajua kuna vitu hauhitaji hata kuombewa au uhitaji hata ushauri, kwa sababu wewe mwenyewe unajua reaction zako zinakuwaga vipi kwenye mambo fulani fulani. Kwa vitu kama hivyo inabidi uanze kuangalia namna ya kuvitengeneza vizuri ili uweze kumaccommodate mtu mwingine mnavyoingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo mahusiano sio magumu sana kihivyo ndugu yangu, ni mepesi sana kama wewe ukiamua kujitambua na kujielewa. Lakini kwenye jambo jingine, kwa hapo ni kwenye kujitengeneza, lazima ujitengeneze. Nimesema chunga sana taarifa unazozisikia kuhusu mahusiano. Kuanzia leo badilisha yale mambo ya mahusiano ni magumu, mambo ya ndoa ni ngumu, kwa sababu umesikia mjomba wako kule mambo sio mazuri, sijui umesikia nani kule mambo sio mazuri. Hayo yasiwe sehemu ya maisha yako. Wewe una uwezo kabisa wa kutengeneza ndoa nzuri kabisa na maisha yakaenda. Nitakupa mfano wangu binafsi. Mimi wazazi wangu walitengana nikiwa mdogo sana, na ile hali sikuipenda, sikuwahi kuipenda, na nilidhani hata mimi nikikua labda itaniandama au itakuwa nini, lakini ndio leo nimekaa hapa nazungumzia masuala ya namna ya kutengeneza mahusiano mazuri au mahusiano bora. Kwa hiyo niliamua kwamba unaweza wazazi wako kwa wameachana na Ni maisha inatokea. Lakini unaweza kuchagua watu fulani ambao wanafanya vizuri kwenye eneo la mahusiano, ukaamua wawe ndio mfano wako. Unaweza ukawafuata au ukawa unawaangalia. Kwa hiyo sio lazima eti uangalie wazazi wako. Hicho ndo nilichojifunza, kwamba niliweza kupanua mtazamo wangu, nikaweza kuangalia kwenye jamii ni watu gani ndoa zao zinafanya vizuri, ni watu gani wanaamini katika kujenga familia bora, ni watu gani wanaamini katika kukaa pamoja kama mke na mume, na nikaamua kujifunza kwao na nikaamua kuwafuatilia. Kwa hiyo ndio maana historia haitakiwi kukuathiri wewe katika kuchagua mwenza sahihi. Kwa hiyo tunatoka hapo kwenye kujitengeneza kuwa mwenza sahihi. Hiyo ni topic pana sana. Kadri tunavyokuwa pamoja tuendelea kujifunza zaidi. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa compatibility. Kwa Kiswahili tunaweza kusema uwiano, something uwiano, yani kuwa compatible, kuendana. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kuendana. Kwa hiyo kwenye kuendana kuna vitu ambavyo katika kuchagua mwenza sahihi vitakusaidia wewe. Kitu cha kwanza lazima uangalie dini yenu. Yaani kama wewe, kwa sababu kuna watu ambao dini kwao ni issue, it's an issue. Yaani kiasi kwamba hata akitamka Muislamu nyumbani kwao ni issue, au akitamka Msabato nyumbani kwao ni issue. Kwa wewe tambua kwamba kwako dini ni issue. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukiangalia. Na nikwambie tu ndugu yangu, wakati mna date kuna vitu vidogo vidogo unaweza ukavipuuza ukaviona ni vidogo. Lakini mkiingia kule kwenye ndoa ndio unashangaa hicho kitu kinakuwa 10 times bigger. Kinakuwa kikubwa mara 10 ya ulivyodhania. Kwa hivi vitu vidogo vidogo actually ndio vitu vya kuangalia sana. Kwa kama dini wewe ni ya muhimu sana, wewe unaitwa labda Omega. Ukakutana na Abdul Karim, ni mzuri, mrefu vile unavyotaka, lakini ni Abdul Karim, ni Muislamu, na wewe ni Omega, unaamini Jehova. Yani you have to know unataka nini. Ndio maana toka mwanzo kasema lazima ujitengeneze kuwa mwenza sahihi. Kwa wakija Abdul Karim, jua kabisa Abdul sio wa kwako, waachie wengine, wewe watakuja wa kaliba yako. Kwa dini ni kitu cha kuangalia sana. Lakini kitu kingine cha kutazama ambacho watu wengi wanakipuuza ni kiwango cha elimu cha mtu. Unataka mwanamke wako au mwanaume wako awe na kiwango gani cha elimu? Unataka wa degree kama wewe, awe na masters, awe na PhD, au awe na uelewa tu wa kawaida wa kimaisha? Ni lazima utambue hivyo. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kuna wanaume wamesoma, wana level nzuri sana ya elimu, alafu wanaenda kuchukua mtu ambaye yuko level fulani hivi ya la 7 au form 4. Kinachotokea, huyu mwanaume anapoweka malengo, huyu mwingine anapambana sana kufanya matumizi labda yasiyo na lazima. Huyu anawaza kujenga, huyu anawaza kununua dera, huyu anawaza kufanya hivi, huyu anawaza hivi. Unakuwa hakuna uwiano wowote katika kutimiza malengo fulani. Kwa lazima uangalie kiwango cha elimu alichonacho mtu na uwe tayari kwenda nacho kama unavyotaka wewe. Kwa hiyo ni lazima uangalie, lakini uangalie pia maturity level ya mtu. Maturity level ya mtu, tunazungumzia hapo emotional intelligence ya mtu. Emotional intelligence maana yake ni emotional intelligence maana yake ni uwezo wa kuhimili hisia za kwako na hisia za mtu mwingine. Hiyo ndio emotional intelligence, uwezo wa kuhimili hisia zako na hisia za mtu mwingine. Kwa hiyo kama huyu mtu anashindwa tu kuhimili hasira yake binafsi, ina maana huyu mtu emotional intelligence yake iko chini sana. Huyu mtu inabidi ajifunze kwanza kuhimili mihemko ya hisia zake na mihemko ya hisia ya watu wengine. Kwa sababu kuna mtu anaweza akaja amekasirika, Akakutukana. Sasa kama wewe maturity level yako ni dogo, na wewe utataka kutukanana naye. Lakini huyu amevurugwa toka huko kwenye daladala, mtu kamkanyaga, sijui imekuwaje, lakini anakuja anataka akuharibie na wewe siku yako. Hivi vyote hivi kwenye mahusiano vina count sana, especially hapo kwenye emotional intelligence. Ni lazima uangalie mtu ana uwezo wa kuhimili hisia zake mwenyewe. Matukio ya watu kuuana sasa hivi yameongezeka sana kwa sababu ya swala zima la mahusiano. Lakini ukija kuangalia ni kukosa emotional intelligence. Huyu mtu hakujifunza namna ya kuhimili hisia zake na za wengine. Kwa hiyo katika kuchagua mwenza sahihi ni lazima uangalie huyu mtu ukimkasirisha huwa anafanya nini? Anarusha vitu, anapiga risasi pembeni, anafanyaje? Yani ni lazima uone, kwa sababu hiyo inakuambia maisha yenu ya mbele yatakuwaje. Lazima uangalie huyu mtu anafanyaje, anaondoka. Ukiona mtu unamkasirisha anaondoka, ujue huyo mtu anajua kuhimili, anajua akikaa hapo mambo yatakuwa mabaya sana. Kwa hiyo anaenda anajipa muda wa kufikiria, anajipa muda wa kutulia, baadaye anarudi hali ikiwa shwari. Kwa hiyo ni lazima uangalie hiyo pia. We mtu hata hajakuoa, lakini ukimuudhi tayari anakupiga kibao. Anakurushia maneno fulani ambayo sio sawa, na wewe ndo unaona kama ndo mambo maisha umeyapatia. Ndugu yangu, umeshafeli kabla hata hujaingia kabla hata hujaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo lazima uangalie emotional intelligence ya mtu, uwezo wake wa kuhimili hisia zake binafsi unaenda vipi. Kwa sababu unajua huku kwenye ndoa hivi vitu huwaga havizungumziwi. Watu wanaangaliaga tu harusi, photoshoot, hivi vitu ambavyo ni obvious. Lakini unajua baada ya harusi sasa, ile sherehe ya milioni 50 ile, baada ya hiyo harusi ndo maisha halisi ya ndoa yanaanza. Kwa hiyo yakianza, mihemko ya kihisia itakuwepo sana. Kwa nini? Nyie ni viumbe viwili mliolelewa familia mbili tofauti. Ulivyolelewa wewe na alivyolelewa mwingine ni totally, yani ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo mna mitazamo tofauti. Kwa hiyo mnavyoingia mle mnaanza kwendana, yani mnaanza kupangana ili muweze kwenda sawa. Kwa hiyo lazima sana uangalie emotional intelligence, kwa sababu mihemko ya kihisia kwenye ndoa ni mingi sana, kwa sababu ya vitu alafu ni vidogo vidogo tu. Inaweza ikawa hata hii dawa ya meno hii, kwa mfano, mimi dawa ya meno napenda iminywe kutokea chini. Mume wangu wakati tunaoana alikuwa anaminyia katikati, yani anakuta tu dawa hata kama ni mpya umenunua leo anaminya katikati pu. Ile kitu mimi ilikuwa inaniuzi sana. Sasa lakini muda unavyokwenda naona ameanza kuadapt, akaanza na yeye kuminyia kutoka chini. Kwa hiyo vitu kama hivyo, unaweza vitu vidogo tu unakwazika, vitu vidogo unakwazika. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanalipuka huko kwenye mahusiano, wanachomana visu, wanapigana risasi, ni kwa sababu ya hii mihemko ya kihisia ambayo hawakuweza kujifunza. Unajua tunavokuwa kimwili na kiakili, inabidi pia tukue kihisia. Inabidi tukue kihisia. Yaani uwezo wetu wa kuhimili hisia inabidi pia ukue na sisi. Kukua mwili haimaanishi mtu amekua kihisia au kiakili au hata kiroho. Kwa ukuaji huu wa mwili inabidi uambatane na ukuaji mwingine wa vitu ambavyo havionekani kwa macho. Vitu kama uwezo wa kufikiri, vitu kama uwezo wa kuhimili hisia, vitu kama uwezo wa kiroho. Hivyo ni vitu ambavyo havikui kulingana na mwili wako unavyokuwa. Hivyo vinakuwa na kulingana na juhudi yako binafsi. Sisi wenye watoto tunajua kwamba mtoto anavyokuwa anaanza kwa kutambaa, baadaye anatembea, baadaye anakuwa nini? Ndo anakuwa mtu mzima kama unavyoniona labda mimi leo. Kwa hiyo hizi ni stages ambazo tunapitia. Kwa ukikutana na mtu mzima mwenzako, inabidi utegemee kwamba awe amekuwa kihisia, kiakili, kwa maana ana uwezo wa kupambanua mambo. Labda mama mkwe kafanyaje au nini. Hivyo hizo issues zinatokea, ndugu amefanyaje, ndugu amefanya. Hizo ndo zinahitaji ukuaji wa kiakili wa mtu ili muweze kutatua na kusonga mbele. Kwa hiyo ndugu yangu, Kwenye kuchagua mwenza sahihi nimesema angalia dini, lakini kingine cha msingi sana angalia emotional intelligence, uwezo wa mtu kuhimili hisia zake na za watu wengine. Hii inatokeaga sana sana sana. Kwa hiyo cha kujua ni kwamba hata wewe unayenitazama, kama umejigundua uwezo wako wa kuhimili hisia ni mdogo, tambua kwamba unaweza kuanza kwa hatua ndogo ndogo, kuanza kujifunza. Issue hapo ni taarifa tu. Jijaze taarifa sahihi na utaona mambo yakibadilika mara kwa mara. Ukiwa kwenye mob la watu ambao wanakujaza mihasira, tumemuona sehemu fulani anafanya vitu fulani, ndo unajikuta hasira nazo zinapanda, unaenda kufanya kitu ambacho sio sahihi. Lakini katika kuchagua mwenza sahihi, kitu kingine ambacho natamani kukizungumzia, nimewahi kukutana na mtu ambaye wamedate na mpenzi wake, I don't know, toka wako primary huko chini kabisa, wameenda wameenda wameenda, wamefika mpaka chuo. Sasa wamefika chuo because wana justify kwamba kwa sababu wamedate muda mrefu basi inawapa sababu ya kuingia kwenye ndoa. Mimi niko hapa kukuambia my dear, kama moyo wako unakataa, kama moyo wako unasita, kigezo cha kwamba mmekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu isiwe sababu ya wewe kuingia kwenye ndoa. Kwa katika kuchagua mwenza sahihi, hata kama mmekaa miaka 20 kwenye uchumba au hayo mahusiano, as long as moyo wako umekataa, basi ina maana hicho sio kigezo sahihi. Kuna watu wanakutana na wapenzi wao in 3 months, mwaka wanaoana na ndoa inadumu miaka 10. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa na wamekaa kwenye uchumba miaka 20 na ndoa inadumu miezi 3. Kwa hiyo hakuna formula kwenye hilo. Yaani kwamba eti umekaa miaka 20, umekaa miaka 10, umekaa miaka mingi au ever. Lakini wewe tambua kwamba kitu ambacho ni real kinajulikana na moyo wako utakupa go ahead. Kitu kingine katika kuchagua mwenza sahihi ni lazima uangalie kuna balance kwenye kupendana. Yaani kuna mtu unajikuta yani wewe usipopiga simu, usipotuma message, usipomtafuta huyo mtu, kwa kifupi, hakuna mawasiliano yoyote ambayo yeye anayatafuta. Kwa hiyo ukishaona wewe ndo unapiga simu, mara wewe ndo uende, mara wewe, yani wewe ndo ufanye kila kitu, ina maana hayo mahusiano kuna shida mahali. Haitakiwi ujisikie mzigo mkubwa umeubeba wewe kwenye mahusiano hayo. Inatakiwa iwe nipe, it's give and take. Yani nipe nikupe, nipe nikupe. Yani kwamba unaona kuna exchange, lazima kuwe na mabadilishano. Sio kila siku wewe unapeleka zawadi, wewe kila siku mara ndio umefanya hivi umefanya. Ukishaona huko hivyo, ndugu yangu, hapo hamna kitu. Uhusiano wewe ndo unapenda, mwenzako hayuko tena kwenye huo uhusiano, anashindwa labda kukwambia, anataka uondoke mwenyewe. Kwa ina maana hiyo huyo anakuwa definitely si mwenza sahihi. Nasikia siku hizi kuna mtindo wa kuombana hela. Si. Kwa hiyo mahusiano halisi, especially ngoja nizungumzie upande wa mwanamke kwa sababu mimi ni mwanamke. Mwanamke anayekupenda kwa dhati, kiukweli, wewe kaka unayenitazama, kuomba pesa si rahisi kiivo. Sio rahisi kiivo. In fact hata ukiwa na shida anaweza akakusaidia. Lakini ukiona una shida bado anaendelea kukukamua, basi jua wewe huyo amekufanya kitega uchumi. Huyo si mwenza sahihi kwako. Amekufanya kitega uchumi, utatuma hela, ataenda atafanya mambo mengine, probably ana mtu mwingine labda huko anampelekea hata hiyo hela, anamnunulia vivocha na nini ambaye moyo wake umemkubali. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo nilitamani leo vijue, vitu vya kuzingatia katika kuchagua mwenza sahihi. Nakushukuru sana kwa kuweza kuwa na mimi muda wote huu, kwa kunisikiliza, na naamini umejifunza vitu fulani. Tutaendelea kuwa pamoja kwa kadri Mungu anavyoruhusu. Mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii sana sana Instagram natumia Irene Kamugisha underscore, Facebook natumia Irene Kamugisha, Twitter natumia Irene Kamugisha underscore, lakini niko active sana kwenye Instagram, ninaandika sana kwenye Instagram mambo haya ya mahusiano. Kwa ukini DM Instagram ni rahisi sana kunipata, Irene Kamugisha underscore. Nitafurahi sana ukiwa rafiki yangu, nitafurahi pia kukufahamu kwa sababu tayari nimeshakuwa familia ya SNS.